Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kuwakaribisheni katika channel yetu hii ya Dimmo TV, channel ambayo inakuletea madarasa mbalimbali yanayohusu masuala ya tiba zetu za asili. Ikiwa kama ni mara yako ya kwanza, basi nakusihi sana usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu. Darasa letu la leo nitapenda kukufafanulia juu ya mtu ambaye ana vifungo vya kichawi katika mwili wake, alafu huku anakimbilia kwenda kutumia dawa ya uvuto. Usitumie dawa ya uvuto ukiwa bado una vifungo vya kichawi katika mwili wako. Kuna wengi sana ambao wanakumbana na hii changamoto, na changamoto yenyewe ni hii hapa. Unakuta kwamba mtu anapoona labda darasa likielezea faida fulani ya dawa juu ya kumpa uvuto, au akaenda kwa mtaalamu tu ambaye ni mtabibu wa tiba asili akampatia dawa ya uvuto, na anachukua ile dawa ya uvuto kwa sababu ya changamoto zake mwenyewe anavyoziona. Mfano labda ni mfanyabiashara, anajikuta kwamba katika hiyo biashara hana wateja, sawa? Au mfano labda anatafuta kazi, ana vyeti kabisa ambavyo vina wasifu mzuri juu ya upatikanaji wa kazi kwa kile ambacho alichokisomea, lakini unakuta kwamba anachukua muda mrefu pasipo kuipata hiyo kazi, sawa? Kwa kimbilio lake mtu huyu anakwenda moja kwa moja kutafuta dawa ya uvuto, anatumia akihisi au akiamini kwamba uvuto mwilini mwangu hakuna, ndio maana sababu ya mimi kukosa kazi, ndio maana mimi sababu ya kutopata wateja katika biashara yangu, ndio maana sababu ya mimi kuchukiwa na watu, ndio maana sababu ya mimi kuandamwa na mabalaa ya namna mbalimbali ni kwa sababu labda sina uvuto mwilini. Sio kweli kwamba ukikosa uvuto mwilini basi huenda labda kuna vitu vitakwama katika maisha yako. Hapana. Kinachokwamisha mambo yetu ni vifungo katika miili yetu, ni vifungo katika maisha yetu. Kifungo ni nini maana yake? Kifungo kwa lugha nyepesi ni kizuizi. Kifungo maana yake ni kizuizi, ni kitu ambacho kinachozuia jambo fulani, aidha kitu hicho kisiweze kuingia ndani, au aidha kitu hicho kilichopo ndani kisitoke nje. Kwa hiyo kifungo ni kizuizi. Sasa ukiwa wewe labda una kifungo cha kichawi katika mwili wake, hasara zake ni zipi? Bimaana kwamba hasara zake wewe, kuna vitu ambavyo utakavyokuwa ukivihitajia vikufikie wewe katika maisha yako havitokufikia kwa sababu kuna kizuizi kinachozuia vile vitu visiweze kukufikia. Kwa hiyo hata hiyo hiyo dawa pia ambayo utakayotumia hutoweza kupata majibu sahihi. Ndio maana leo kuna watu wanalalamika, nimeshaoga dawa sana za uvuto sipati majibu. Sawa? Kwa hiyo unajikuta kwamba watu wengi sana katika dunia ya leo tunalalamika kwamba tunatumia dawa nyingi sana za kuoga za uvuto ikiwa hatupati majibu sahihi. Kwa hiyo wengi wanalalamika sana kwamba tunatumia au wanatumia dawa za kuoga za uvuto au za kuchanja au za kupaka kwenye mafuta, lakini hawapati matokeo yaliyokuwa mazuri kwa kutumia au kwa kupitia hizo dawa ambazo wanazozitumia za uvuto. Hii imekuwa ni changamoto kubwa sana, lakini watu wanakuwa hawafahamu changamoto hii inatokana kwa sababu ya wingi au wa tatizo la kifungo tulichokuwa nacho au vifungo tulivyokuwa navyo katika miili yetu, ndivyo vinavyoharibu mpaka hata hiyo dawa ya uvuto isiweze kufanya kazi, kwa sababu ushakuwa na kifungo ambapo ni kizuizi, hakiwezi kuingia kitu chochote katika mwili wako, au kilichopo ndani basi hakiwezi kufanyaje, hakiwezi kutoka. Mfano wake ni kama vile unataka kuingia katika nyumba ambayo imefungwa mlango. Na maana kama ni nyumba ambayo imefungwa mlango, vilivyopo ndani haviwezi kutoka nje, au vilivyopo nje haviwezi kuingia ndani mpaka ule mlango uweze kufunguliwa. Sio, tumeelewa? Hii ndiyo maana halisi ya kifungo. Kwa hiyo natakiwa sasa, ili uweze kufanikiwa juu ya matumizi yako ya dawa za uvuto, hakikisha kwamba unatumia njia ya kuweza kufungua vifungo. Kwa kama wewe sio mtaalamu, huna ujuzi wa kuweza kufungua vifungo katika mwili wako, Basi tafuta wataalamu wenye taaluma hiyo ya kufungua vifungo hivyo vya kichawi. Na vile vile kama hutakuwa ukifahamu labda ni kifungo cha namna gani au cha aina gani ambacho wewe ulichokuwa nacho katika mwili, kwa sababu vifungo vina matabaka mbalimbali. Huenda ni vifungo vya majini, vifungo vya mizimu, vifungo vya mambo ya asili katika kabila, katika koo au familia, umeona, vifungo vya mapenzi, vifungo vya biashara. Kwa hiyo inategemea sasa ni kifungo cha aina gani ulichokuwa nacho. Kwa lazima hapa apatikanike mtaalamu mzuri wa kufungua hivyo vifungo. Na pindi utakapokuwa umefunguliwa vifungo, ndipo sasa utaruhusiwa wewe kuweza kutumia dawa za uvuto. Kwa hiyo ushauri wangu wa leo, usitumie dawa ya uvuto ukiwa bado una kifungo mwilini. Na kifungo mwilini utafahamu dalili zake kwamba wewe mambo yako mengi yanakuharibikia. Sawa? Na utajuaje kama labda utakuwa una kifungo? Binafsi kwanza wewe mwenyewe jipeleleze katika maisha yako, tokea umeanza kutafuta maisha mpaka hapo wewe ulipo. Kipi kimebadilika? Kitu gani ambacho umeweza kufanikiwa? Ukijiona kwamba ni miaka imeshapita toka umeanza kutafuta maisha, basi ufahamu kwamba unasumbuliwa na tatizo ambalo linaloitwa kifungo. Kwa kimbia sana kwa mtabibu aweze kukusaidia namna ya kuweza kufungua vifungo. Na hata katika listi zangu za video hapa chini nimeweza kuzungumzia kwa uzuri sana juu ya kufungua vifungo kwa kutumia nazi, kuna njia za visomo vya dua, kuna nini. Kwa hiyo kagua katika listi zangu za video utakuta hizi video namna ya kuweza kufungua vifungo vya kichawi katika mwili wako. Kwa hiyo fungua kwanza vifungo vya kichawi, kisha ndio uweze kutumia hizo dawa za uvuto. Kwa hata kama ni dawa itoke Nigeria, itoke Kongo ya uvuto, wewe utumie, na ikiwa bado katika mwili wako kuna vifungo, kamwe hutoweza kupata matokeo wala majibu yaliyokuwa mazuri juu ya kutengeneza kile ambacho wewe unachokikusudia, kama ni kutafuta kazi, kama ni wateja katika biashara, kama ni kupandishwa cheo, kama ni kupapatikiwa na watu, kama ni kupendwa na jamii ambayo inakuzunguka. Vifungo ndivyo vinavyokuharibia au vifungo ndivyo ambavyo vinavyotuzuia tusiweze kukamilisha malengo yetu tuliyokuwa nayo katika maisha. Kwa kama utakuwa labda kuna sehemu hujaelewa, basi unaweza ukaacha komenti yako katika sehemu ya maoni hapo chini. Na vile vile tunaomba mtuwezeshe kwa namna yoyote, kwa mchango wowote ambao utakaokuwa umejaliwa, kwa sababu channel yetu hii inahitaji uwezeshaji na wadhamini wakubwa ni nyie hapo, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinavyohitajika. Kuna bando za kila mwezi ambazo kwa ajili ya kuweza kurusha madarasa yetu haya katika social media mbalimbali. Kwa hiyo utakachokuwa umejaliwa, namba ya kuweza kutuwezesha huo mchango wako ipo katika skrini. Na vile vile kama unahitaji visomo vya dua, tiba za maradhi ya namna mbalimbali, basi waweza ukafika ofisini kwangu Tegeta jijini Dar es Salaam. Namba yangu au namba zetu za simu zipo katika sehemu ya description hapo chini. Aliyekuletea darasa hili si mwingine ni mie wako Maalim Kombo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.